Akizungumza wakati wa mazoezi, mmoja wa waandaaji wa mashindano hayo ya Rally Sprint, Faisal Abdulaziz, amesema madereva katika mbio hizo wanaruhusiwa kutumia magari ya aina yoyote. Faisal amesema madereva watashindana kwa kutumia njia maalum zilizowekwa katika kiwanja hicho, na atakayemaliza njia hiyo kwa muda mfupi ndiye atakayekuwa mshindi wa kwanza. Baadhi ya madereva wanaoshiriki katika mashindano hayo wamesema mashindano hayo yanatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwani ni ya wazi.
Gari ya mashindano au nini, ni gari yako ya kawaida utakutumia, na track ni nzuri, kwamba sio kwamba utavunja gari yako au nini, ni plain surface, ni nzuri sana. Tunapenda watu ambao wanapenda kukimbiza magari mtaani, barabarani, waje huko wafanye kihalali na wasiharibu magari zao pia, na wasiwazuru watu wa mtaani pia.
Lakini ni tofauti na mashindano yale ambayo tushazoea sisi ambayo yanaenda masafa marefu. Haya ni kwamba ni uwanjani, wanazunguka hapa hapa uwanjani, wanaangalia kwa time, halafu yule mshindi ambaye ni kachukua kwa time fupi zaidi after the, yani mwisho wa mwaka ndo anapata kikombe.
Sheria sana sana ni navigator ambayo anapaswa kueleze route yako. Kuna maeneo ambayo unapunguza spidi, kuna maeneo ya transport section na kuna maeneo ya mashindano. Basi unafata hiyo na spidi yako.
Kutoka Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.